Yametengezwa na Mwenyezi Mungu na yakatengenezewa mafuta ambayo yale mafuta, mwalimu wangu, ni ya kusanya bakteria zote ambazo zinazoingia katika masikio yetu ili zisiingie katika miili yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Eh. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Baada ya hapo, yale mafuta, mwalimu wangu, kazi nyingine ya pili ni kusanya vumbi yote ambayo inayoingia katika masikio yetu kabla iingie katika vichwa vyetu ndani, inakamatiwa pale.
Eh. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Ndio kutoka hapo unapoingia kwako wakati wa jioni, mwalimu wangu, uoge na uoshe masikio.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kuna hatari kubwa ya mtu kutooga wakati wa jioni, mwalimu wangu.
Naam.
Wakati maradhi ya masikio yanaanza, mwalimu wangu, uzaa ndio unaanza kutoka na kuumwa na masikio.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Sasa tuangalie jinsi ya kutibu haya masikio, mwalimu wangu.
Ndiyo.
Na wakati mwingine unaweza patwa haya masikio yamepatikana na maradhi ambayo ni ya ngozi.
Naam. Ndiyo.
Baada ya hapo yanaanza pia kutoa uzaa, na hapa hapa kando ya sikio, mwalimu wangu, unaanza kuhisi uchungu.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Jinsi ya kumaliza haya maradhi, mwalimu wangu, iwe ni kwa mtoto ama iwe ni kwa mtu mzima.
Naam. Ndiyo.
Tuingie sasa katika madawa, mwalimu wangu, natural remedies, mwalimu wangu, ambazo zinapotumiwa hazina kemikali yoyote, haziwezi ua, mwalimu wangu, hata ukazitumia kwa njia gani, haziwezi fanya immune system yako kurudi chini, bali, mwalimu wangu, zinaifanya kuwa strong, mwalimu wangu.
Ndiyo. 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 Naam, mwalimu. Ndiyo.
Magonjwa yanapokuja yanapigwa na zile ambazo zinazojulikana kama vile white blood cells.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwalimu wangu, sasa tuingie katika kutibu masikio.
Naam, mwalimu. Ndiyo.
Madawa ni aina mbili. Cha kwanza, mwalimu wangu, ambacho kinatibu kwa haraka sana, kinapatikana katika pale kwa kibanda ya mama ya mboga.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuingie, mwalimu wangu, chukua kitunguu saumu. Baada ya kuchukua kitunguu saumu, mwalimu wangu, kinatibu magonjwa mengi sana, mwalimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kinatibu maradhi ya high blood pressure, kinatibu maradhi ya saratani pia, mwalimu wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitunguu saumu kinatibu kichwa, kinatibu meno, kinatoa harufu ya meno.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwalimu wangu, unachukua kitunguu saumu, chukua kasehemu kamoja.
Naam, mwalimu. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kuchukua kasehemu kamoja, kasage, mwalimu.
Naam. Ndiyo.
Baada ya kukasaga, chukua maji kidogo sana, yaani maji vijiko 2, mwalimu, tia ndani ya ile kitunguu saumu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kutia ndani, koroga, mwalimu wangu.
Naam. Ndiyo.
Yaani ni kwamba unachukua kasehemu kamoja ka kitunguu saumu.
Eh. Ndiyo.
Baada ya kukachukua, unasaga.
Naam. Ndiyo.
Baada ya kusaga, unatia tumaji tudogo ndani yake.
Ndiyo.
Baada ya kutia tumaji tudogo ndani yake, koroga yale maji yachanganyikane na kitunguu saumu, kisha yachunge yale maji, mwalimu wangu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Baada ya kuyachunga katika kifaa maalum ama kisafi, basi chukua tone, mwalimu wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ni mtoto mdogo, tia tone moja katika sikio lake, na kama ni masikio yote yana shida, tia upande huu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya dakika 1, mwalimu wangu, na tia na upande huu mwingine.
Naam. Ndiyo.
Tia asubuhi, tia wakati wa mchana na utie wakati wa jioni.
Na jioni. Naam, mwalimu.
Mwalimu wangu, kabla ifike jioni, masikio ya mtoto itakuwa imepona pale pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Mara ngapi, mwalimu?
Tatu kwa siku.
Kwa siku moja peke yake. Iwapo ni mtu mzima, mwalimu wangu, unatia kama vile ni mtoto, lakini unatia drop mbili, mwalimu wangu, na pande hii nyingine unatia.
Naam, mwalimu. Ndiyo. Naam, mwalimu.
Lakini kama ni sikio moja ina matatizo, tia pande moja, mwalimu.
Ndiyo. Naam.
Baada ya hapo, ngoja, mwalimu wangu, mpaka wakati wa mchana, tia na wakati wa jioni, tia na kesho yake, kwa siku 3, mwalimu wangu, mara tatu kwa kila siku.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Utapona.
Masikio ya mwanadamu yanapoa pale pale.
Ndiyo.
Kutumia nini, mwalimu?
Kitunguu saumu.
Kitunguu saumu tu peke yake. Unapoenda hospitalini, mwalimu wangu, utalipishwa urudi kwanza nyumbani uuze shamba, mwalimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Jinsi ya kuepukana na kwenda hospitali mara kwa mara ni kutumia natural remedies kama vyakula kama vile maharage, kama ndengu, kama sukuma wiki, kama spinaji, mwalimu.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwanza spinaji unapozikula zikiwa mbichi ama utengeneze juisi yake, zinaongezea calcium ndani ya mwili wako, mwalimu wangu, mifupa yako haitawahi kuwa na shida.
Ndiyo. Naam. Naam.
Mwalimu wangu, njia rahisi tu peke yake.
Ndio mwalimu.
Njia ya pili mwalimu wangu, unachukua olive oil mwalimu, mafuta ya olive.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Unaenda supermarket mwalimu wangu, ama dukani unainunua.
Naam.
Baada ya kuinunua, kuja kama ni mtoto, tia drop moja mwalimu wangu katika sikio lake.
Ndio. Naam. Ndio.
Kama mtu mzima, tia drop mbili, kama vile vile kitunguu saumu mwalimu.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa siku moja mtoto, siku moja na nusu, kama ni olive oil mwalimu wangu.
Naam. Ndio.
Kama mtu mzima atumie na siku 4, itaweza kumponya mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Maradhi ya macho kwa haraka. Maradhi ya macho kwanza yanasababishwa na kutooga mwalimu wangu.
Ndio.
Yaani unapokuwa na uchafu mwingi katika mwili wako unaathiri hata macho mwalimu wangu.
Ndio. Naam mwalimu.
Njia nyingine ni ya kutokunywa maji kwa njia inayofaa, kati ya vikombe 8 na 10 mwalimu wangu.
Ndio. Ndio.
Unapokunywa maji kama hayo yanasafisha macho yako.
Eh. Ndio.
Baada ya hapo yanatibu na macho yako.
Ndio.
Utajua macho yana shida kwa namna gani. Cha kwanza, wakati macho yanapokuwa mekundu mwalimu wangu, huo ni ugonjwa.
Ndio mwalimu.
Wakati macho yanapokuwa clear mwalimu wangu, ni ugonjwa.
Ndio.
Ndio maana mwalimu wangu, unapoenda hospitalini, daktari anafungua macho yako, angalie kana kwamba haya macho yako yana maji.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupata yako clear mwalimu wangu, anakuandikia matibabu, kumaanisha lazima macho yaweze kupewa maji mwalimu wangu.
Naam. Ndio. Ndio. Naam mwalimu.
Cha tatu kinachosababisha maradhi ya macho ni mishipa ya macho inayounganika na macho mwalimu wangu.
Ndio.
Inapofinyiliwa, maanake inapozibwa mwalimu wangu, unapata kwamba haiwezi ikasafirisha damu kwa macho kwa njia inayofaa.
Naam. Ndio. Ndio.
Cha kwanza kinachosababisha hii mwalimu wangu ni cholesterol mwalimu wangu, ambayo inayotokana na mafuta mengi, ambayo inayotokana na maziwa.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Cholesterol ambayo inayotokana na nyama mwalimu wangu. Hii cholesterol mwalimu wangu inapoingia ndani ya mishipa inaziba ile mishipa, inakosa kupitisha damu kwa njia inayofaa, yaani inakuwa kana kwamba inang'ang'ana.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Mwalimu wangu, jinsi ya kumaliza haya maradhi ya macho, tuingie sokoni mwalimu.
Ndio. Ndio mwalimu. Naam. Ndio.
Maana utakapoenda hospitalini utapewa dawa mwalimu wangu, na uandikiwe miezi 3, miezi 6, utumie ile dawa mwalimu wangu.
Ndio. Lakini utapona. Ndio.
Sasa tuingie shambani, dawa ambayo Mwenyezi Mungu alitupea.
Ndio. Naam.
Kwanza mwalimu wangu, ukitaka usiwahi kuwa mgonjwa wa macho, kunywa maji ambayo ni glasi 8 na 10.
Ndio. Ndio. Kwa wingi. Ndio.
Cha pili mwalimu wangu, kula karoti mbichi kila siku, moja moja kila siku.
Naam. Ndio. Naam.
Ukipitia hakikisha umepitia siku moja peke yake. Macho yako katika maisha yako mwalimu wangu, hata katika uzee wako hayatawahi poteza dhamana mwalimu.
Ndio. Naam.
Jinsi ya kutibu macho yanapokuwa na shida, chukua karoti mwalimu.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuchukua karoti, chukua kitunguu saumu.
Ndio. Naam.
Mwalimu wangu, kitunguu saumu ni kali katika mwili wa mwanadamu, lakini ni tiba.
Ndio.
Chukua kitunguu saumu mwalimu.
Naam.
Cha tatu, chukua courgette mwalimu.
Ndio. Ndio.
Unajua courgette ni ile inafanana na cucumber.
Naam. Ndio.
Unapokosa courgette mwalimu wangu, tumia na cucumber.
Ndio.
Lakini courgette mwalimu wangu ndio iko na fiber ya juu zaidi upande wa macho.
Naam. Ndio.
Vitu ngapi mwalimu wangu?
Tatu.
Tatu. Cha kwanza karoti, cha pili mwalimu wangu, cha tatu courgette mwalimu wangu.
Kitunguu saumu. Courgette.
Ukikosa courgette mwalimu, chukua cucumber.
Tumia cucumber.
Sasa tuingie kwa njia ya kutengeza.
Naam.
Unachukua karoti kwa wingi mwalimu wangu, yaani unachukua kwamba kreta mwalimu, ile ambao kina mama ambao mnatumia kwa jikoni mwalimu.
Ndio. Ndio. Naam.
Chukua kitunguu saumu, peleka hivi mara tatu.
Ndio.
Hiyo ni karoti mwalimu.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupeleka ya kwanza, peleka na ya pili na upeleke na ya tatu. Hiyo ni karoti mwalimu wangu.
Ndio.
Chukua na courgette ama nini mwalimu, cucumber.
Ndio.
Peleka mara mbili. Unapeleka ya kwanza na unapeleka ya pili mwalimu wangu.
Ndio.
Unatumia nini? Greta mwalimu wangu.
Ndio.
Karoti mwalimu wangu, unapeleka, unarudisha na unapeleka, kumaanisha inasaga, sivyo?
Ndio. Naam.
Courgette mwalimu wangu ama cucumber unapeleka katika Kreta mwalimu wangu, na unarudisha mara ngapi?
Ndio. Ndiyo. Mbili.
Unachukua saumu mwalimu wangu, kwa sababu ni kali, inapaswa kuwa kwa kiwango kidogo sana mwalimu.
Naam mwalimu. Ndiyo. Ndiyo.
Peleka kwa nguvu mara moja peke yake.
Naam.
Baada ya hapo, zote tia katika chombo kisafi.
Ndiyo.
Tia tu maji kidogo sana mwalimu, vijiko mbili, ya samahani, kijiko moja mwalimu wangu cha maji.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hapo, koroga yale maji mwalimu wangu.
Naam. Ndiyo.
Baada ya kuyachanganya na maji na hizo vitu tatu, chunga kwa kitambaa.
Ndiyo. Naam.
Chukua kitambaa na ukikunja mara tatu mwalimu wangu.
Ndiyo.
Kitambaa kama kile ambacho tunatumia jikoni, kipanguzie vyombo, ama leso mwalimu wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama leso kunja kwa mara saba.
Naam.
Kama ni kitambaa kizito mwalimu wangu, kama vile towel, kunja mara mbili.
Naam. Ndiyo. Naam.
Chunga yale maji kuingia kwa kifaa ambacho ni safi zaidi.
Ndiyo.
Baada ya hapo mwalimu wangu, chukua kile kifaa ambacho huwa unatumia hospitalini kuwekewa dawa mwalimu, ingiza pale ndani katika yale maji ambayo umetengeza.
Naam. Ndiyo mwalimu. Naam. Ndiyo.
Toa drop moja mwalimu wangu, tia katika jicho lako, tia katika jicho hili lingine lako, hata kama ni macho moja iko na shida, tia yote mwalimu wangu.
Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Baada ya masaa matatu tia tena mwalimu wangu.
Ndiyo.
Baada ya masaa matatu tena tia tena mwalimu wangu.
Ndiyo.
Yaani kwa siku tia mara nne mwalimu.
Naam.
Kesho yake tia mara mbili peke yake mwalimu wangu.
Naam. Ndiyo mwalimu.
Macho yako yatapona hapo hapo na hayatawahi kuwa na shida.
Ndiyo.
Kwanza mwalimu wangu, kama yalikuwa yanauma, na uweke hiyo dawa mwalimu wangu, hapo hapo yanatulia.
Naam mwalimu. Ndiyo. Ndiyo.
Na Mungu atubariki.
Amina.
Tuweze kuomba. Mungu wetu, tunasema ni asante kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho ambacho ni cha afya ya miili yetu. Asante Mungu kwa kutupa uzima wa miili yetu, na kuomba uweze kuwakumbuka wakaaji wa maeneo haya na wote ambao wanaofikiwa na sauti hii. Mungu uweze kuwafundisha jinsi unavyotaka tuweze kuishi Mungu, na kuomba utufundishe kutembea katika njia zako ambazo ni sheria za afya ya Mwenyezi Mungu ambazo zilivunjwa pale Edeni na wazazi wetu wa kwanza, magonjwa yakaingia na kifo kikaingia Mungu, mitafarukano ikaingia katikati ya watu wako, migogoro ikaingia Mungu katika familia, na kuomba uweze kuturudishia afya yetu Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kipindi ambacho kinachoingia ambacho ni cha kuchunguza Biblia Mungu, na kikabidhi katika mikono yako takatifu. Mwongoze mwalimu anapokuwa anakiwasilisha, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina.